Nimekuja kushuhudia hapa kwenye madhabahu hii. Kakaangu aliugua kifafa
Kifafa. Aha.
tangia mwaka 2018.
Yuko wapi? Huyu hapa.
Huyu hapa naye.
Kifafa toka 2018. Aha.
Kilikuja baada ya miaka miwili kifafa kiliisha.
Aha.
Akakaa kama kiliisha, alikuwa anapewa madawa ya kienyeji.
Kilisha tu. Aha. Kionekana kimeisha. Aha.
Lakini chanzo mguu wake alichomwa na mwiba. Mguu wake wa kushoto ulivimba mpaka kwenye paja.
Aha.
Tukampeleka hospitalini, kaenda kufanyiwa operation, kakutwa mguu wake umeoza,
Aha.
kabakia mifupa tu.
Aha.
Baada ya muda kama wa miezi miwili akawa anatibiwa pale, hali yake ikawa angalau anaweza kutembea.
Aha.
Akaendelea, lakini baada ya muda kama miezi mitano mbele akaweza kutembea tu kawaida.
Ndio. Tuambie tu haraka nini kimetokea.
Lakini baada ya pale mwili ukaisha kabisa na kidonda kikapona, ila mwili ukaisha.
Ndio.
Mwaka 2023 ugonjwa wake ukarudi, akaugua kichaa ghafla, akawa anakimbia tu ovyo, akiona mtu mbele na mtukana, akawa mtu kichaa kabisa.
Akawa na kichaa kabisa. Aha.
Ikabidi kuwa tunamfunga kamba za kawaida. Kamba za kawaida akawa anazing'ata tu na meno anazikata.
Ndio.
Tukawa tunamfunga mnyororo wa ng'ombe kwenye mikono yake.
Endelea.
Baada ya hapo tukakutana na mtoto wa shangazi yetu yupo Singida, ndo akatuambia tuje tujiunganishe na TV, tuwe tunaangalia Arise and Shine,
Aha.
kwamba kuna mtumishi Mwamposa anaombea watu wanapona.
Ndio. Aha.
Akatupatia mafuta pamoja na maji ya upako, tukawa tunampaka, tunampa na kidogo anakunywa, anaoga, hali yake ikawa inarudi taratibu.
Ndio. Aha.
Lakini ukimfungulia kamba tu atembee tembee, hatua mbili tu ameanza mbio. Mnamkimbiza, mnamkamata, mnamrudisha, mnamfunga kamba.
Ndio.
Baada ya kumpaka kama wiki moja hivi, hali yake ikatulia, tukawa tunamfungulia tu, tunakaa naye, akawa na yeye anajitambua. Ila chakula sasa alikuwa anakula chakula kila mlo kilo 3.
Kila mlo kilo 3.
Kila mlo kilo 3. Na baada ya masaa mawili njaa tena inauma, anaomba chakula kingine.
Aha.
Baada ya hapo tukaendelea tu kumpa mafuta ya upako.
Ya upako.
Akatuambia sasa yule mtoto wa shangazi kwamba basi inatosha, kwa sababu umeshamjua, hebu umpeleke moja kwa moja kule Kawe kwa ajili ya kupata kuombewa zaidi.
Kuombewa. Nini kimetokea?
Tumefika hapa Ijumaa, Jumamosi tukaamkia hapa, ulikuwa Karagwe kwenye kufuta kesi.
Aha. Aha. Ndio.
Tukaja hapa tukaanza kushuhudia, tukaandika kesi zetu, nikamwandikia.
Aha.
Lakini ule mtu sasa yeye alikuwa hajitambui. Unaweza kumwambia hiki lakini anajibu kingine. Na akili ilivurugika kabisa.
Ndio. Wakati mnakuja
Sasa baada ya kumaliza ule muda usiku kwamba kufuta kesi, tuliandika tukafuta kesi.
uliandika kesi yake. Nini kimetokea?
Usiku tukawa tutatoka hapa tukaelekea hotelini kula. Alikula saa plate tatu.
Usiku ule
Plate tatu za wali peke yake.
peke yake. Aha.
Tukaenda, tulipofikia pale, tulipofika tena akasema na njaa tena.
Aha.
Tukamnunulia soda na plate moja.
Na
Plate moja ya wali. Akala. Kesho asubuhi Jumapili tukawa tunakuja sasa hapa.
Ndio.
Tumefika pale akasema anywe chai kwanza.
Akanywa
Akala chapati 9
peke yake.
peke yake.
Aha. Nataka muelewe Maisha ya watu yanavyoliwa maisha yao. Yaani ni kweli chapati 9 zitaishia kwake? Au kuna wengine wanakula bila kuonekana? Wanaokula hela zako bila kuonekana tunawapiga kwa jina la Yesu Kristo.
Those who eat your money without being seen, we struck them in the name of Jesus.
Endelea.
Haya, tukaingia madhabahuni, ibada ikaanza, kaendelea, nikaandika kesi, nikamwandikia kesi. Akawa na yeye anajitambua, nikimwambia vipi, akasema niandike kesi ya kwanza, magonjwa yangu yatoke, kesi ya ngapi? Nikawa namwandikia yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe akili imeanza kurudi.
Sasa baada ya kumaliza kuchana kesi, ule mchana tunatoka, akasema twendeni tukale. Haya, tukaenda hotelini, akaagiza pleti moja, akala. Nikamwambia nikununulie na soda, akasema nimeshiba.
Pigia Yesu makofi. Wale wadudu wameishaondoka. Aha.
Tukaendelea, tukaenda kupumzika, maana tukasubiria ile ibada ya pili. Tumeenda kurudi ibada ya pili, nimekuja kuchana tena kesi, nimerudi jioni tena, akaenda kula, akasema akala pleti moja hata hajaimaliza.
Pleti moja hajaimaliza.
Hajaimaliza.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa usiku, sijui saa 3.
Aha.
Akasema twendeni tukalale. Akawa anajitembea sasa mwenyewe, ukimwongelesha anakujibu vizuri tu.
Aha.
Tukaenda kulala jana Jumatatu.
Ndio.
Aliamka yeye mwenyewe akasema mimi natangulia, mtanikuta ibadani.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Ah. Pigieni Yesu makofi mazuri. Unayo furaha?
Kubwa mno. Nimefurahi sana.
Alitangulia kuja ibadani lini?
Alitangulia yeye mwenyewe.
Siku gani? Alhamisi. Jana.
Jana amekuja mwenyewe.
Amekuja mwenyewe. Alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi.
Njoo hapa. Yaani kuchanganyikiwa kumeondoka na madudu alikuwa anakula yameondoka.
Confusion disappeared, and the demons which were eating are departed.
Chapati ngapi?
How many?
9. Na alikuwa anakula wali kilo ngapi? 3. Oh. Ndio ujue wanaokula bila kuwaona ni wengi kuliko unaowaona.
You know the ones who are eating.
Tunawaharibu popote walipo kwa jina la Yesu Kristo.
We destroy them wherever they are in the name of Jesus.
Aya ya.
Yeah.
Brother, unaitwa nani?
Naitwa Ntama Mbudiaga, Tabora.
Umetoka wapi? Umefurahi?
Nafurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Ngoja tumshukuru. Umefurahi brother? Ni nani yako?
Nimefurahi sana. Ni kakaangu.
Wewe ni kijana wa baraka, umemleta kakako. Na wewe Mungu akuongeze. Weka mikono hivi.
Amin.
Ninakubariki, Mungu akuongeze kimaisha, kiuchumi. Jesus name. Na iwe nuru katika maisha yako. Weka mikono hivi. Ninakubariki, adui alikuwa anakuonea ameharibiwa na wewe umefunguliwa. Mighty name of Jesus. Amen. Nenda na amani. Tayari uwe na amani. Uwe na amani. Amen. Hallelujah. Usimame na Yesu tu.